Sababu tangu waondoke mpaka hivi sasa hatujui wanakula nini, wanaishi wapi na inakuwaje. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wazo lako, nashukuru kwa msamaha wako, maana ndugu mnapogombana basi muda mchache tu msameheane. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Ni sawa.
Basi sawa, haina taabu.
Ndio ulikuwa nawaza sasa kukupigia simu.
Ondoa shaka. Habari?
Salama, karibu. Mbona leo hivi ghafla? Na hujui kufika mitaa nyumbani?
Ni kweli, ila samahani.
Bila samahani.
Kwa hichi nitakachofanya. Lakini sasa nafikiri unatambua jinsi gani nakupenda.
Sisi nalijua sana. Najua unanipenda.
Sawa. Naahidi kwamba utanipenda. Naomba unisamehe kwa hichi nitakachofanya, japo kuwa si kibaya.
Sana. Unanitisha.
Fresh. Nasafiri na sijui nitarudi lini. Kwa naomba unitunzie ahadi yako. Ni sawa? Kuna kuomba hivi. Kuwa na amani.
Nakutakia safari njema.
Nashukuru.
Naomba usiondoke na mume wako.
Na siwezi kusahau.
Mimi naitwa Sam na kakaangu hapa anaitwa Masia. Tumetoka kijiji cha Pitu hapo. Tulikuwa tunakuja kwako kwa sababu kuna vijana tulikuwa tunaishi nao pale nyumbani. Mmoja anaitwa Malumba na kuna mdada naye alikuwa anaitwa Sara.
Malumba, hebu rudia tena.
Malumba.
Malumba. Malumba huyu muuza maziwa.
Huyo
Ndio yeye huyo huyo. Sawa sawa.
Huyu muuza maziwa.
huyo ndio.
Yuko wapi? Ama kweli moyo mtu msitu hujui alikuwa ndani yake. Yaani yule Malumba muuza maziwa anafanyia mambo ya ovyo mimi.
Naam.
Kwa hiyo nyinyi mlimchukua huyo Sara kama dada kazi.
Naam.
Mimi simjui Sara. Huyo Malumba ndo mjua. Sara simjui.
Kaja kwangu kamchukua mfanyakazi wangu, ananiambia atarudisha jioni. Saa hizi mpaka leo hivi hajarudi. Na mfanyakazi wangu anaitwa Zawadi. Huyo Malumba ndo kamdanganya kamchukua.
Ndio huyo huyo Zawadi.
Ndio huyo Zawadi.
Zawadi.
Na nyinyi mtoka mndio cha Malumba nyinyi. Huyo Malumba mimi hakuna Malumba wala Masamba hapa, namtaka tu. Hamjui kama mtoto wangu mimi?
Hapana, tulikuwa tukifahamu.
Eh? Sasa nakwambia ni vipi? Mimi naanza na nyinyi. Huyo Malumba namjua nyinyi. Mimi ni kupata nini za Malumba simuona kupata nini na kuchukua. Twende kwenye vyombo vya sheria.
Hapana mzee wangu.
Mimi nimpate Malumba.
Kwa maana hiyo sisi tumekuja hapa ili mradi kupata msaada kwako kwamba tutampataje Malumba na tutampataje huyo Zawadi.
Yes.
Sasa mzee, unavyotuambia kwamba sisi pia tutafute wakati sisi pia tunatafuta, ina maana kwa nini unatupigia mkati mgumu mzee wangu?
Malumba sana kwa kwenu.
Malumba alikuwa anakaa kwetu, kwa sasa ametoweka.
Alikuwa ametoka vipi?
Ina maana leo asubuhi kwamba nini yeye nyumbani tumemkuta ameondoka.
Mimi nitaanza na nyie.
Mzee, naomba tuwe pamoja. Naomba tuwe pamoja. Wewe na sisi tuwe lengo letu limoja, kuwatafuta hao watu. Sababu sisi wenyewe tunawatafuta, umekwenda wapi hatufahamu.
Nyinyi vijana, nakwambieni mtafuteni, mtakapompata siku yoyote niambieni uko sehemu fulani, uko sehemu fulani, sehemu fulani Malumba, mimi nitahangaika naye huyo Malumba. Nakwenda zangu.
Sio kwenda huko.
Hapana, twende huko tena kwa sababu mmeshachanganya na rudi nyumbani.
Aha.
Vipi?
Sasa vipi?
Kwema sio wewe.
Da, namshukuru Mungu ndugu yangu. Sasa kama kawaida yangu niwekee chipsi na kuku.
Leo yai vipi yai?
Hapana, weka chipsi kavu ndugu yangu.
Ah,
Alafu kuku weka kidali.
Kidali. Sawa bwana. Lakini vipi ibada?
Bwana, ibada kama kawaida.
Haya bwana.
Sasa sikia. Kuna chenji hapo?
Tatu kijero. Inabaki ya 500 kama 500.
Kama 500. Ya muulize kama jamaa una 500 hapo?
Hauna chenji hapo? Bwana ndugu yangu wewe bwana. Lini jana
Shida sasa sasa hivi kanisani penyewe huji.
Takuja bwana kesho. Kesho ibada sipo. Kesho bwana. Kesho takuja bwana. Usiofala nini?
Ni kweli dada Zawadi, ila kwa kifupi nashindwa, sijui nianze wapi, sijui niseme hata nini, lakini kwa kifupi ni kwamba huyu Mungu mwache tu aitwe Mungu na atabaki kuwa Mungu siku zote.
Unamaanisha nini?
Dada Zawadi, huwezi kuamini, wakati natoka baada ya chips, wakati ipo njiani, huwezi amini, nimeokota pochi imejaa pesa na ina kadi ya benki.
Hivi unajua unachekesha na kufurahisha. Wewe uokote pochi lina pesa, uwe hivyo.
Unataka labda niweje dada Zawadi?
Hilo pochi liko
Dada, huwezi amini. Na ninachokwambia kwamba haijalishi kulingana na imani yangu kwamba kanisani nitahakikisha nitangaza kupatikana huyu mtu, lakini tayari Mungu kashaonyesha kesho yetu. Kuna kitu kashakionyesha kwamba japo mmepita, alisema kwamba japo mtapita katika uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake ndio mkongojo wetu.
unataka kufanyaje? Ziki zote tulizo nazo, magumu yote tunayoyapitia, Mangapi ambayo tumehangaika nayo mpaka kufikia leo hii. Mungu ametuonyesha njia.
Ili tuweze kufika katika hatua fulani. Leo hii unaokota pesa unataka kuzitangaza, au utakuwa hauko sawa.
Zawadi, una haki ya kuongea kila kitu, lakini labda nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa na dhiki ikapita kiasi, ndio Mungu anataka kuangalia imani yako wewe inayokutoa nyumbani kwenda kumwabudu siku zote.
Ni kweli, na mpaka sasa hivi naanza kuamini kwamba Mungu yupo upande wetu, lakini sio kwa hicho ambacho unataka kukifanya. Mpaka inafikia hatua wewe unaokota pesa, na maana yote ni Mungu ili kutupitisha, yani kutoka kwenye hili janga tulionalo kufika kwenye hatua nyingine. Leo hii unapata pesa unataka kuzipeleka tena kanisani tena ukazitangaze.
Nipe mkono nikwambie kitu. Imani yako wewe ambao Mungu anaitazama ndio itafanya yeye asadiki na kuamini kile kinachokupeleka kanisani. Sasa ngoja na nini, mimi nijaribu kuoga kidogo, alafu nitulize kwanza akili kwa sababu kesho yake.
Chips bokojero, kuna chips yai, kuna chips mishikaki pamoja na ndizi.
Wekea chips mbili.
Chips mbili ni yai au mishikaki?
Maka ujishike kafu.
Hapo. Oya, wapimie chips mbili, sahani mbili hapo.
Samahani, hapo wewe ni mwenyeji?
Sasa mimi ni mwenyeji sana hapa, kitambo sana, si unajua? Na kazi zangu nimeanzia hapa.
Kwa jamaa mmoja tunamuulizia Malumba. Unaweza kumjua?
Malumba.
Na Malumba yeye.
Yukoje yule Malumba?
Ni mfupi hivi, saizi ya kati, alafu mweusi. Ana nywele kama zako hivi. Itasema umoja hajanyoa huyo, kaziachia.
Namfahamu huyo mtu sababu alikuja sasa hivi hapa kununua chips, afu ni mteja wangu mkubwa sana yani.
Anakaa wapi?
Malumba sasa hivi ni mwinjilisti. Anahubiri masuala ya dini. Ana kanisa lake liko hapo chini, ila mtaka kumpata itabidi mfike pale, hii barabara inaonyesha moja kwa moja.
Pale mbele.
Mkishanyoosha kwa pale mtakuta bango limeandikwa. Kwa lile bango utakuonyesha mkono wa kushoto.
Okay. Wa kushoto.
Kwa hiyo ukienda tunaweza kumpata hapo, na sasa hivi ndo muda wake huo. Anaweza akatoka au ndio bado kwenye ibada. Sababu ni maeneo ya kanisani.
Chips pasta pasta. Chips pasta.
Oya, hebu wape hizo chips zao.
Sasa ungenishirikisha ungeniambia mimi narudi, naona aibu kwenda kuonana naye. Basi poa poa poa.
Ama sasa bado 200.
Wewe umeamua kuondoka, wewe ondoka. Mimi nani nitafute nini na nijua nitawapata wapi? Nitumie simu, nitumie vocha kwenye simu yangu. Nitumie vocha sasa hivi.
Hao ndio malezi tunafundishwa huko.
Kaka Samani,
Bila samani kaka.
kuna kitu nilitaka nikuulize.
Ndio.
Mimi nimepotelewa na pochi. Kwa hiyo nikaambiwa umeiokota. Kutokana na maelezo niliyopata na nilivyokuangalia nikagundua kwamba wewe ndio uliyeweza kuiokota.
Maelezo umepewa na nani?
Amenipa mke wangu ambaye anasali kwenye kanisa lako.
Mke wangu, mke wako wewe. Mama nani labda?
Anaitwa Mama Rachel.
Ah. Ya, ni kweli. Ni kweli kuna pochi niliyokota. Lakini sasa kulingana kwamba na hali halisi, unafikiri mimi nitaweza kuamini vipi kwamba aliyepoteza ni wewe?
Okay, mle ndani kuna vitambulisho, kiwepo kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha kura, pia kuna kadi zangu za benki na pesa ya kutosha tu.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwa tafsiri yangu nakumbuka vitu kama hivyo.
Kwa vielezo ulivyotaja ni kweli kabisa nani hiyo pesa imo hizo hiyo nani, nitaka nipate uhakika.
Ndio.
Ya. Kwa labda tunaweza tukaenda nyumbani kwa sababu waga sitembea, kwa sababu najua kitu ambacho sio chako ni cha mtu. Huwezi kutembea nacho, tunaweza tena ikatokea ukakidondosha.
Sawa sawa.
Ya.
Basi mimi nashukuru sana.
Sawa basi pandeni nani twende tuangalie. Huyu ndio amepotelewa na nini na ile pochi nani dada.